Naam, kikosi cha Yanga hicho ndicho ambacho kinaingia katika uwanja 2.46 huku Prison wakiwa nafasi ya 15 mechi 22. Fiston Kalala Mayele akipiga njia msalaba. Hii inaashiria kwamba ni moja ya mechi muhimu kabisa leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nakumbusha Didi Diarra, golikipa wa klabu ya Yanga, Makambo mzee wa kuwajaza huyu, na Mwamnyeto moja ya mabeki mahiri kabisa wa kikosi cha Yanga. Lakini pia Engineer Hersi na amefika kabisa kwamba coach alikuwa anakumbatiana pale coach Nabi yuko tayari, wachezaji kadhaa wa Yanga wanafika hapa. Lakini pia nikumbushe head to head mechi kadhaa ambazo amekutana wakati wachezaji wanaendelea kushuka katika gari hili. Mechi ya mwisho Yanga alipata ushindi 2-1, lakini mechi ambayo ilikuwa 31 mwezi wa 12 mwaka jana hii walitoka sare na Prison, na Prison walikuwa nyumbani, lakini mechi ambayo walicheza unaona ni mchezo namna gani. Huyo ni Dennis Nkane, lakini wachezaji wengine akishuka. Fei Toto naye tayari ameshafika hapa. Engineer Hersi akiendelea kuwapa mkono na kuhakikisha kwamba anapata ushindi siku ya leo katika moja ya mechi muhimu kabisa. Kwenye ufungaji wakati wachezaji wanaendelea kushuka hapa, Yanga Mayele ndio ambaye anaongoza, ana magoli 12, Jeremia akiwa na magoli 5, Saido Ntibazonkiza ana magoli 6, Jumanne kutoka Prison ana magoli 2, Faisal.
Mzee wa Mikito Nunu.